Mimi nadhani jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kulifanya tunapokuwa wawili chumbani, ilimradi kuandaa hisia nzuri za kukutana na mpenzi wako, kama ni kufanya mapenzi, basi inabidi tufanye story ambazo zitamshawishi mpenzi wako.
Mm. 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 Mm.
Kitanda kinahitaji umbea. Unajua kitanda kinahitaji umbea. Anzisha story ambazo utaliona tabasamu la mtu wako.
Mm.
Unajua eh? Sasa na ndio maana watu wengi utakuta watu wanashindwa kufanya mapenzi kwa sababu mmoja kanuna.
Mm.
Unajua mtu mmoja akinuna, eh? Umeona? Kwa hiyo tabasamu ni kitu pekee ambacho kinasababisha zile hisia za kimapenzi pia ziwepo.
Eh, ziwepo.
Unajua eh?
Mm.
Mimi nadhani hicho ni cha kwanza, ni kuwa na story tofauti za kumfanya mpenzi wako atabasamu.
Zenye amani, zenye ushawishi.
Umbea, mpigishe mpenzi wako umbea.
Mm. Mm.
Umbea wa maarifa sasa.
Mm.
Achana sijui na nini kanua sabufa.
Mm.
Huo hapana.
Mm.
Hizo ni chuki zako binafsi.
Mm.
Yeah.